Kauli ya mwisho ya Yesu msalabani katika kitabu cha Luka 23 mstari wa 46 nasema, Baba, mikononi mwako ninaikabidhi roho yangu. Wale wote walioweza kuacha kila kitu mikononi mwa Mungu daima wameuona mkono wa Mungu katika kila kitu chao. Kauli ya Yesu ya mwisho msalabani inaonyesha kifo sio kitu. Kwa hiari tunamwona Mwokozi wetu anakufa akijikabidhi mikononi mwa Mungu, na hii inatuonyesha ya kwamba kuna tumaini tena la pekee kwa wale wote ambao wanakufa na maisha yao wameyakabidhi mikononi mwa Mungu, wataiona asubuhi njema. Kauli hii pia inatufundisha kama Yesu ambavyo maisha yake yalidumu katika kukabidhi kila kitu chake mahali salama ambapo ni mikononi mwa Mungu, alikabidhi uhai wake pia alipokuwa amekufa. Yesu anatufundisha kukabidhi mioyo yetu, kukabidhi mali zetu, kukabidhi watoto wetu, kukabidhi taaluma zetu, kukabidhi kila kitu katika mahali ambapo ni salama, na ndipo ni mikononi mwa Mungu. Maana hata pia Martin Luther aliweza kusema ya kwamba nimeshikilia vitu vingi sana mikononi mwangu na vyote nimepoteza, lakini kile ambacho nilimkabidhi Bwana hicho bado ninakimiliki. Mungu aendelee kukubariki rafiki, unapoyakabidhi maisha yako mikononi mwa Mungu, unapomfanya Mungu kuwa tegemeo lako katika hali ya maisha na katika hali ya kifo, katika hali ya ugonjwa na katika hali ya huzuni, katika hali ya furaha na katika hali ya mwisho yote. Mkabidhi Mungu maisha yako.